Habari ya simanzi kwa ndugu yetu Mandela nilioiona, nilisoma kwenye peji yako hapo kwamba ni polisi wamefanya jambo kama hilo na kupelekea ndugu yetu huyu Tanzania mwenzetu kuuawa katika mikono ya polisi. Mi kwanza ni wasifu jeshi la polisi kwanza, sasa hivi wana roho nzuri sana kwamba mtu mhalifu aliyeuawa na watu kwamba na OCD anapeleka mchango kama pole kwamba ameuawa mtu na raia wenye hasira kali au wasiojulikana, lakini polisi inatoa mchango. Na mimi hii ni njia nzuri kwa jeshi la polisi kutupa pole, basi itakuwa ni jambo jema. Wana mfuko ambao wa kusema sasa mtu ameuawa mbele ya mikono ya watu wenye hasira kali, afu polisi wanaenda kutoa pole. Hii ni jambo la ajabu. Lakini tukirudi kwenye mada ya kukiri kwa kujipanga kwa kuiba kula au nani
King David, kama umepotea vile au nyewe wenzangu mnamsikia?
hapo nasikika,
Hapo nasikika, ndio. Ulikuwa unazungumzia kukiri kwa kuiba kura.
shida yetu kubwa ndio shida yetu kubwa sisi ni selfish sana sisi. Huyu Nape jimbo lake la Mtama, hata kama ni system ndio inatumika kuiba kula, lakini wanaoiba kula huku mtaani na kina mama Ambiliki ambao wamevishwa kilemba cha mjumbe wa shina au mjumbe wa tawi au mjumbe wa labda wa sehemu fulani, kwamba naye anajiona yuko ndani ya dola, anasaidia kwamba naye aendelee kubaki kwenye dola, kwamba anatoa njia ya kusaidia kuiba kula, kwamba yeye atakuwa labda anakusanya vitambulisho au analaghai vijana, anafanya hiki. Lakini uchaguzi ule ukipita, ukimwangalia hali ya yule mama Ambiliki, naye hali yake ni ngumu na kazi akikuona wewe ambaye kila siku unaambia tubadilike, umeenda kazini umerudi, mwanangu nipe 2000, nipe 3000, ndio maisha wanaoishi hawa mama zetu. Sio kwamba wao wana jambo kubwa sana wanapata, lakini akina Nape wanawarubuni hawa akina mama, wajumbe wa tawi, wajumbe wa shina, mpaka sasa wanafanya hivi kazi ya kukusanya kusanya, kufanya nini, lakini hao ndo kansa kubwa, kwamba wao wanajivunia chama chao, hata kama yeye hapati, ila anajivunia tu kuwa CCM, hata kama ni lofa nini. Na sisi huu mfumo wetu wa ujamaa kwamba mtu unajua kabisa huyu mama kila siku yeye anafanya mambo ya CCM, lakini kesho akikwambia mwanangu sina hela ya sukari, umempa, tunawalea. Inafika kipindi sasa hivi hata naye akose ili aone uchungu, bwana hospitali nimeambiwa nichangie 200,000, toa kwenye mfuko wako. Atakwenda kukutana na madhara kama yale, sio sisi tena ndugu, tunarudi tunaanza kumchangia changia, hawezi kugutwa na kuguswa na hii pain ambayo tunakutana nayo sisi. Ukienda hospitali kabla hata kuonana na dokta utoe 15,000 sio 20,000, hapa ulipe, hapa ulipe, unajikuta unaenda Muhimbili unalipa 70,000, lakini huduma hujapata, zote kwa ajili ya kwenda kuwaona watu, hapo huduma bado. Lakini kwa kuwa haiwagusi moja kwa moja, akitaka kwenda kujifungua akiwa si na shida hospitali, utasikia sisi ndugu tunachanga, kwa hiyo anaendelea kwa CCM mkeleketo. Lakini tukiwa tunasema bwana tuishi kama Wakenya, kila mtu apambane na hali yake bwana, hali yako ngumu kuwa nayo mwenyewe. Haki ya Mungu ipo siku, bila kugongea na milango watu wataamka na watakataa hii CCM. Lakini tukisema hivi hivi kila siku tusaidiane, si nini, sisi wote ni wamoja, sisi wote nini, kila mtu bwana ale kwenye urefu wa kamba yake. Ndio mimi naona hili litakuwa jambo zuri. Na huyu Nape yeye hayupo nchi nzima, ndo narudia hayo hayo. Na kama Nape alishakiri kabisa, anasema alitaka kuchangia taasisi gani juzi hapa, nimesahau kusema, na mashirika karibia 6 si 5, anamaanisha Voda, Tigo, si nini, kwamba anaweza akatoa shilingi milioni 300. Ni pesa ndogo tu. Milioni 300 sio pesa nyingi, kapesa kadogo tu tunaweza tukatoa huko tukafanya jambo. Hiyo milioni 300 ndugu zangu, watu hawaelewi. Hiyo milioni 300 wanaochangishwa na mashirika ndio tunakuja kuumia kwenye mabando, ndio kwenye nini. Hamna shirika linalotoa hela, wao wanatoa hela mbinguni, wanatoa kwenye hizi hizi vocha tunazonunua mabando haya, haya ndio hela ambao wanampa huyo bwana Nape. Na kusema yeye kama serikali zinakusanya kodi, kwa nini hizo shida za wananchi zitumike hiyo kodi ambayo tunanunua mkate, tunanunua soda, tunanunua maji, tunanunua siunga nini, ndio isipeleke hiyo milioni 300 huko? Kwa nini tuanze kuwaomba Tigo, Voda au Tigo nani watoe tu VAT? Kitendo cha kuishi kwa huruma ya mashirika kwa kuwaomba, ina maana wao wana uwezo wote bila uoga, kwa sababu wanajua sisi tunawapaga sasa, tunachowapa sisi tunawabembeleza kwenye jambo gani. Kwa hiyo ndio hicho. Alafu na hawa viongozi kuto kutuheshimu, hawajaanza hawa kina Samia. Sisi mzee Mkapa nakumbuka marehemu huko alipo alishai kutuita sisi malofa Jangwani, kama kumbukumbu nayo dada Maria, sijui labda mimi naweza kaa nimepotoka.
Kwanza of course.
Sisi tushai kuitwa malofa wapumbavu.
Ndio.
Yaani kitendo cha yule mzee Mkapa kutuita malofa kipindi kile kile, sisi tutakiwa muda ule ule hali iwe mbaya. Unatuitaje malofa? Na kweli sisi malofa, kwamba yeye anaishi kitajua, wao wanaishi kiofsa, sisi tunaendelea kuishi huko mchafukoge, maisha yetu sisi ya unga unga. Sababu hata leo kama unakuwa na take home kwa sisi pangu pakavu, dada Maria, take home labda milioni 1,200,000, umefanya kazi huko, una taasisi unajua mwenyewe. Hiyo milioni 1,200,000, kuna ndugu zako ambao karibia wewe usikute kwenye familia wewe au wewe tu peke yako ndio unafanya kazi. Kuna mtu anasoma, kuna mtu huko yeye kazi yake anauma. Sio unajua ndio tunaosema kwamba mtu mmoja hiyo mshahara wako unahudumia karibia watu 20.
Kula nini nini. Kwa hiyo unakuta wewe huwezi kupiga hatua kwa sababu na hao hao unaohudumia ndio hao wakipewa fulana ya CCM au CCM oye. Kwa hiyo hao nao tukiwakatia milija bwana, kila mtu apambane na hali yake, akienda huko akikutoa kwenye salisi yake anakatwa nini na nini, afu hela ile huyo ataamka tu. Lakini tukianza kuishi mjomba wangu bwana, shika 20,000. Mjomba fanya hivi, njoo kae hapo. Unakuta mtu umejenga nyumba vyumba vitatu, lakini una ndugu karibia huko mzima huko nyumbani. Hao watu kila siku hao watakuwa CCM tu kwa sababu hawakutani na maumivu. Lakini tukiwa tunawatoa nje na wao wakapambana, tunaanza kampeni hao wakapambane na maisha yao. Mimi nakwambia hamna siku ya kuja kugongea na milango. Kila mtu atakuja kutafuta mwenyewe, atasema CCM mimi sitaki. Bwana huyu mimi sitaki. Kwa sababu leo mama anatudharau cha kwanza. Kutudharau kwa mama, kitendo cha Nape kuzungumza vitu kama vile kwamba hata upige kura usipige kura tutashinda. Angekuwa rais anayetuheshimu Nape leo asingekuwa waziri, ikiwezekana hata kwenye chama chake wangeshamtoa. Lakini unajua si mazumbukuku tu, hawa watatuambia nini? Lakini mimi nakwambia sisi katika rais anayetudharau Samia anatudharau kuliko marais wote waliopita. Sisi Samia anatuona yeye anatudharau kuliko marais wote waliopita. Kwa sababu kwanza jambo ulikishakuwa kama hilo, yeye anajifanya kama asikii. Kama asikii kabisa. Sio kama asikia, anasikia na machawa wake hao hapo sio wanamwambia, lakini kama asikii kwa utajua wenyewe. Mpaka unakuja muda mwingine mimi nawaza vibaya sasa, au huyu mama kwa sababu atokani na Tanzania na Mtanganyika, au mama kwa sababu huyu anatura, ndio maana hata matatizo mengine mamikopo anaingia ama nini na nini, au kwa sababu anaona hata ikiwa na deni sila la wao wenyewe, mimi sina rudi zangu, lakini sitaki kuwaza sana hivyo kwa sababu sisi na Zanzibar na ndugu zetu wa Pemba huko Unguja, wote sisi ni ndugu, wote tunajenga Tanzania moja, lakini kwa menendo ya huyu mama unaona kabisa hii hali si kweli. Kwa hiyo hapo hawa ndugu zetu si nini na nini ni tu kupiga tarumbeta tu, lakini mimi nakwambia shina huyo Nape mzizi wake ni hawa wapumbavu wajumbe hao si wanachama ambao, na leo usione vijana wengi wameingia CCM Dar Maria, wasikutisha wale unaona sio wanaenda kuvaa matisheti. Haki ya Mungu mimi nakwambia wachache wale wanapigia kura CCM, lakini wale wanaenda kwa uoga, anajua mimi nikivaa t-shirt ya CCM nikikaa kwenye mdundo wa bodaboda polisi aji, naona mimi nikiwa CCM kuna hichi nitakuwa sikutani nacho mabala fulani nitakutana, lakini kiukweli ukikaa nao sisi ndio tunakaa vijiweni tunaambiana hivi na hivi, lakini ukweli mtu akija fulana ya CCM anachukua na kofia, kumbe hawajui CCM hawahesabu kwa nani, wanahesabu kwa kuwaona kwamba kundi hili lote letu, hata kama yeye siampa fulana yake, ndio shida inapoanzia. Kwa hiyo hawa mama zetu si nini na nini, hawa ndio wanatuumiza, au ndugu zetu hawa uselfish wao. Kwa hiyo anaamua hata akichagua mtajua wenyewe, mimi chama changu, yeye anachagua tu, lakini anachagua anajua hata nikiumwa sisi CUF, Chadema, CTLP nani tutamchangia, tutampeleka hospitali. Lakini tukiwa tunamwacha bwana, wewe pambana na hali yako, akienda kule bwana, bili hilo hamna bima hamna nini, kesho na kesho kutwa wewe akimuona mjumbe wa CCM anakuja huyu hawezi kumuelewa. Kwa hiyo Dada Maria, mimi nakwambia sisi tuna shida kubwa ni hiyo. Kama CCM wanaandaa uchaguzi wanafanya nini, kweli wanaandaa, lakini finali tunaona sisi tumefanya uchaguzi karibia hii sio mara moja mara mbili, kula zinakuja kuwekwa kwenye kituo, inakuja gari zinawekwa kula, lakini finali kubwa ni ile. Lakini kama sisi tunapiga kula, watu wanapiga kula na kukataa na kufanya nini, hata kwa nini na nini, ni hivyo. Na wanaoleta kula aleti Nape, aleti nani hao, Nape hawezi kwa nchi nzima. Hao unawaona hao wajumbe wa shina, wajumbe wa nini, hao ndo nuksi hao. Au ukienda nyumba mvua ikinyesha, masufuria yanakaa ndani kukinga maji. Lakini huyo mwambii kitu kwa ajili ya CCM, kwa ajili ya nini tunamlea? Akikuona babu naomba hela kao, umempa, kwa anachukulia maisha hizi. Lakini tukimtoa naye kabebezege, tukimtoa naye akafanya kazi hii na nini, akikutana akiumwa, akienda hospitali bwana, hii anakataa mwenyewe. Shida haiwezi kumlea mtu. Hamna mtu anayependa ziki, lakini kwa kuwa watu hawakutani na hizo ziki, basi mimi bwana nashukuru kwa kupata muda wa kuchangia. Nashukuru sana. Mimi yangu ni hayo kwa leo. Asanteni sana bwana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.